Yanajiotesha yenyewe na ameona hiki, hiki ni kitu haramu, serikali haikitaki, si kata uiondoe.
Ni mali yao.
Kwa nini unaiacha inakuwa na wewe unaiona kwamba hii ni haramu, haitakiwi serikalini? Maanake kuiacha ikue, tayari wewe tunakuhesabu ni ya kwako dhahabu au madini kwenye eneo la mtu, kwa sababu aliyeko juu ana haki ya kumiliki ile eneo la juu. Kile kitu cha chini sio cha kwake, lakini once kikigundulika na kiko kwake, na kama kuna mtu anataka kuchukua madini pale, kuchukua sasa, aweze kumlipa fidia, ampishe au waingie ubia au vyovyote itakavyokuwa imekubalika. Kwa hiyo hilo linafanyika, na ndio maana hivi karibuni tulikuwa na mazungumzo kati ya wizara mbili. Tunataka sasa kuwawezesha wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wako kwenye maeneo yao kule waweze kumiliki ardhi zao, apate hati yake vizuri, na kama kuna dhahabu pale sio vibaya na yeye akamiliki, lakini kikubwa pia kuwawezesha kupata zile nguvu ya kuweza kukopa. Ukimpimia eneo lake, maanake anaweza kupata nguvu ya kukopa akapata vifaa vya kuchimba madini, naye akawa ni mchimbaji wa madini wa kawaida mdogo, lakini ambaye ametambulika na serikali na analipa kodi kama kawaida kuliko ile ya kufukua fukua. Kwa hiyo kikubwa tunachozungumzia hapa ni kwamba sheria ziko mbili tofauti, ya ardhi na ile ya madini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa na sheria, una hati ya umiliki ya ardhi, lakini kule chini kuna mtu ana mining license. Kwa hiyo lakini hana right za kukuondoa wewe pale moja kwa moja bila mazungumzo kati ya wewe na yeye. Either umlipe fidia aondoke, wewe uchimbe, au muingie ubia mchimbe pamoja, au vyovyote mtakavyokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo serikali imeliona hilo, na ndio maana waziri wa madini mara nyingi anazungumzia wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu wengi wamekuwa wakipata shida.